Na watu wote wa hapa kwa uwanja. Mimi kwa majina yangu ni President of All Singles Mother na kijana ambaye ametoka huko Rift Valley ambako kumekuwa na mateso bin mateso. Na siku moja mzungu alisema hivi, when you take the cattle into the zero grazing kwenda kula manyasi, the cattle believe you and they love you. They think that you will protect them from wild animals, you will protect them from rain. But if those cows can know that at the end you're going to eat them, they can treat you harshly. That's how the Mount Kenya tulibebwa. Kama tungejua ya kwamba Mheshimiwa Ruto angetupeleka ambavyo anatupeleka, akuwarai birai, hatungemchagua kwa kura zetu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ya kwanza, tumeona ambavyo anatesa Ruto, anatesa Gachagua. Saizi ametesa Gachagua, akaona Gachagua hatoshi mboga. Saizi ameingilia Uhuru. Uhuru saizi analia. Ameona kwamba kwa kampuni yake hakuna pesa, kwa kaunti yake hakuna pesa. Na mimi nataka kuambia Mr. Uhuru kitu moja. Mr. Uhuru, pungua kidogo. Mr. Uhuru, nyamaza kidogo. Wewe unalia uko na bilioni zako kwenye bank, unalia uko na magari zako, unalia uko na mavazi ya kuvaa, unalia uko na bibi wako, unalia uko na security. Je, sisi wa Kenya wa chini tutalilia kina nani? Je, sisi wa Kenya wa chini ambao hatuna mavazi, ambao hatuna nguo, ambao hatuna kazi, tutalilia kina nani? Nataka kuambia hivi watu wa Mount Kenya, wakati umefika sasa hivi ni sisi tufunguke macho. Tusipofunguka macho, walai bila hatuna na mahali. Tusipofunguka macho, hii kichwa tutaikalia tena. Kuna mada imekuja hapa ikasema ati kati ya Gachagua na Ruto akisimama 2027 nani atashinda? Nataka kusema hivi mchana mchana, kila mtu akinitazama, ya kwamba Ruto na Gachagua akisimama, Gachagua atashinda ushindi. Kwa nini nasema hivi? That now the Kikuyus, the Rift Valley wamefunguka macho. They have opened their eyes na kuona kwamba Ruto is the greatest liar. Ruto ni muongo. Ruto hawezi timiza ahadi zake. Ruto amekuwa akitesa watu kutoka Rift Valley. Saizi wheelbarrow alikuwa amesema chama chake ni cha wheelbarrow. Wheelbarrow, mgurudumu ya wheelbarrow ilikuwa inataka 500. Saa hizi ameongeza tax. Mguu wa wheelbarrow ni 700. Nani hununua wheelbarrow kama si wa Kikuyu? Nani hutumia wheelbarrow kama sio watu wa Mount Kenya? Enda pale mshambani, watu Kenya wanatumia wheelbarrow kubeba nyasi. Enda pale town Mount Kenya wanatumia wheelbarrow kubeba dawa za mende na kunguni. Watu wa Mount Kenya nawaambia hivi, hatuna haki ambayo imesimama. Tutateswa saa hizi, tutateswa kesho na kesho kutwa. Ni nyinyi wenyewe msimame. Saizi mumeona hadi miguu ya wheelchair ya viwete imeongezwa bei. Mguu mmoja mimi ni kwanza 1000. Saizi mguu mmoja wheelchair ni shilingi 2000. Wakikuyu nisema hivi, hata kama sisi sio virema, hatujui kirema kitakuja lini, lakini nasema hivi, Wakikuyu hatuna haki. Kenya hii imebakia watu wawili, saizi ni Mkalenjin na Mkamba, hakuna watu wengine wamebakia saizi. It's upon our time for Kikuyu and Luhya to stand up. Tupatiwa Gladys Wanga akuwa running mate wa Gachagua, na kikuwa running mate wa Gachagua, inasema hivi, Kenyans tutaenda kushinda, Kenyans tutakuwa washindi. Ruto is a no-go zone. Ruto hawezi shinda Gachagua. Wakikuyu tukisimama, we are over millions and billions, na sisi na tutashinda. Asante sana Mr. Speaker.
Tumpigie makofi.